Yesu asifiwe. Haleluya. Pasha, pasha, pasha kama wewe ni mshindi pasha. Tutapiga makofi matatu. Kristo asifiwe. Alafu tutamwambia mtumishi wa Mungu ubarikiwe na Bwana. Pasha, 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 pasha. 1, 2, 3. Ubarikiwe na Bwana. Sura ile ya 15 ule mstari wa 22. Luka 15 mstari wa 22. Biblia inasema, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora. Sema vazi lililo bora. Sema tena vazi lililo bora. Kristo asifiwe. Anasema lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Kristo Yesu asifiwe. Tunapozungumza habari ya vazi la heshima, tunazungumza habari ya vazi lililo bora. Haleluya. Na kwa nini najifunza? Kwa sababu maisha ya watu wengi wanakwama kwa sababu adui amewavika mavazi ya aibu. Hebu sema aibu. Kama kuna roho ambayo unatakiwa ishughulikie kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, ni kuhakikisha unapata muda wa kuvua vazi la aibu ambalo limevikwa kwenye biashara yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Aibu ni vazi. Na kusema aibu ni vazi, manake ni kitu kinakuwa kimefunikwa mahali fulani. Ule uhalisia halisi hauonekani, kinachoonekana ni ile vazi la nje. Kristo Yesu asifiwe. Angalia kile kitabu pia cha Mwanzo sura ile ya 30 ule mstari wa 23. Mwanzo 30 ule mstari wa 23. Natamani jioni ya leo watu Mungu awavike mavazi ya heshima. Amen, amen, amen. Mwanzo 30 ule mstari wa 23. Biblia inasema, akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Kristo Yesu asifiwe. Akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Kristo Yesu asifiwe. Natamani uelewe hapa, huyu alikuwa ni Raheli. Raheli alikuwa amekaa muda mrefu hana mtoto. Ndugu yake Lea alikuwa ameshazaa watoto wengi. Haleluya. Lakini pia vijakazi wengine kama Bilha na wale wengine wakina Bilia, wakina Zilpa walikuwa wameshazaa watoto, lakini yeye kama Rachel au Raheli alikuwa hajazaa. Kristo asifiwe. Wenzio wakaanza kumsema, sisi tunashika mimba tunazaa, lakini wewe huzai. Kwa hiyo ilikuwa ni aibu juu yake. Haleluya, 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 haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Ndio maana anasema alipopata mimba, anasema alipopata mimba Bwana akawa ameondoa aibu yake. Maana yake aibu yake ilikuwa ni matokeo ya yeye kufanikiwa kupata mimba. Kabla hajapata mimba alikuwa katika mazingira ya aibu. Hebu sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, jioni ya leo ninatangaza neema ya Bwana. Kila aina ya vazi la aibu ambalo lilikuwa juu yangu, kwa jina la Yesu ninatangaza vazi la heshima kwa jina la Yesu. Wangapi natamani Bwana avike mavazi ya heshima? Punga mkono juu namna hii. Ongeza makofi kwa Yesu. Kristo Yesu asifiwe. Wakati nasoma habari ya Raheli nikawa tafakari, hata ingekuwa ndio wewe Raheli, lazima ingekuwa ni mtu ambaye unajifikiri ni mtu wa fedhea, mtu wa kudhihakiwa, mtu wa kudharauliwa. Kwa sababu gani? Huyu Raheli ambaye tunamsoma hapa, yeye ndiye ambaye alitakiwa kuolewa hata kabla ya Lea, lakini siku ambayo anatakiwa kuolewa baba yake akampeleka dada yake kwanza, alafu yeye akaambiwa subiri kwanza miaka 7 mingine. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndio sehemu pekee kwenye Biblia nimeona kuna mtu aliolewa pasipo hata kuandaliwa kwa mpango. Kristo asifiwe. Mungu akikusudia uolewe utaolewa tu hata kama hakuna mpango ulioandaliwa. Haleluya, haleluya. Jamani, Lea hakuandaliwa wala Lea hakujua kama ataolewa. Aliyetakiwa kuolewa ni Raheli, lakini ile jioni ambayo Yakobo anatakiwa kupewa Raheli, wanamwambia hapana, tamaduni zinasema hivi, ataanza mkubwa. Kwa hiyo Lea akapata bonus kupitia Raheli. Pigie Bwana Yesu Kwa sababu hujazaa kwenye biashara yako. Kuna watu leo wanakudharau kwa sababu hujazaa nyumba yako. Kuna watu leo wanakudharau kwa sababu hawajaona ukizaa uchumi ulio bora. Haleluya. Huyu dada alizaraulika kwa sababu hajazaa, lakini alipopata mimba akasema Bwana ameondoa aibu yangu. Natamani na wewe jioni ya leo ifike wakati useme hivi, Bwana ameondoa aibu yangu, heshima imetengenezeka. Kama ni kwenye biashara, heshima imetengenezeka. Haleluya, haleluya. Kristo Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninatangaza neema ya Raheli kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hebu mtafakari Raheli, hivi ingekuwa wewe ndio Raheli, mawifi wanavyosumbuaga. Mawifi unaingia kwenye ndoa na miezi 6 wanaanza kukuuliza vipi? Halo? Wanauliza ukipita mwaka vipi? Ikipita miaka miwili wanauliza. Kwa Raheli alipitia changamoto ambazo kuna watu leo wanapitia kwenye ndoa. Hauna mtoto miaka 3, miaka 4. Natamani leo Bwana akupe neema ukapakate mtoto wako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mawifi wanamzodoa. Mashemeji pia wanauliza ya kwamba umeolewa na ndugu yetu miaka mingi, lakini umekaa tu hapo unakula tu. Ndugu yetu anaenda kutafuta hela, wewe uko hapo unakula tu hela zake, hakuna chochote kinachotokea hapo ndani. Kristo asifiwe. Hebu sema Bwana ataondoa aibu yangu tena. Bwana ataondoa aibu yangu tena. Hebu sema kwa jina la Yesu, jioni ya leo Bwana ataondoa aibu kwa jina la Yesu. Hebu sema ninatangaza vazi la heshima. Ni mtu wa aina fulani. Kristo asifiwe. Ukimwangalia mchungaji, kinachokupa identity ya kwamba huyu ni pastor ni vazi alilovaa. Ukimwangalia daktari, kinachokuambia huyu daktari ni vazi alilovaa, kwa sababu hata madaktari wanatofautiana, si ndio? Kuna daktari ambaye ni mfamasia ana vazi lake. Kuna daktari ambaye ni mkunga ana vazi lake. Yale mavazi ndiyo ambayo yanatengeneza utambulisho. Kwa hiyo kuna watu utambulisho wenu umeharibika kwenye biashara, utambulisho umeharibika kwenye ndoa, utambulisho umeharibika kwenye uchumi wako, kwa sababu kuna vazi fulani adui amekuvika. Lile vazi linanena ya kwamba hataongezeka. Lile vazi linanena ya kwamba huyu ni maskini. Vazi linatoa utambulisho wako. Kristo Yesu asifiwe. Tutakapoenda kwenye maombi hapo, nataka nione watu ambao watakuwa wakimaanisha wanavua mavazi ambayo adui amewavika. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Vazi ambalo mtu anavaa linabeba utambulisho wake ya kwamba huyu ni nani. Maanake kuna eneo mtu atavuka kulingana na vazi alilonalo. Kristo Yesu asifiwe. Haleluya.